Tofauti tayari. Wakati mwenzako tayari maombi yake aishabarikiwa, anatafuta wapi apeleke. So unatakiwa, you have nini maana yangu? You have to appreciate yourself. Lazima ujikubali. When you are doing something, you have to appreciate yourself. Though your English has made you can find has got some yandas. Labda misamiati yako unakamatia kwenye mawingu. Pita huko huko. Pita huko huko, pita huko huko, pita huko huko. You will see for the next time utakuwa na Kiingereza kizuri sana. Ukisimama kwenye public speaking, watu na sio wanapiga makofi pa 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 pa, au unaambiwa a really gentleman is talking. Unajua kuna maneno matatu: talk, speak and say. Ukizungumzia qualification za choleric, phlegmatic, tunasema tuna choleric, tuna sanguine, tuna melancholic and the phlegmatic. Kwa hiyo phlegmatic, choleric and sanguine, lazima ujue wewe ni nani. Kama wewe ni sanguine, lazima ujitambue. Kama wewe ni phlegmatic, lazima ujitambue. Hiyo ni qualification of human being. Nisiende mbali sana. Mimi naitwa MC Mende. Naitwa MC Mende, a little teacher professional, BA with Education, University of Dar es Salaam. Kwa mimi ni MC ambaye ni wa kimataifa. Kwa unaposema hivi wewe MC Mende, wewe ni maarufu. Mimi ni maarufu kwa sababu wewe unanifahamu. I appreciate myself. Sherehe inayofanyika sasa hivi inafanywa editing pale. Ukienda YouTube sasa hivi utaiona. Sasa hivi inarushwa sasa hivi, inafanywa editing kila kitu. Kwa hiyo kare dunia nzima inaenda kukuona sasa hivi. Kwa hiyo tunafanya connection. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ukienda Facebook unanipata, YouTube unanipata. Ila ukienda YouTube napatikana kwa jina la Makanja Sostenes. Mimi ni Msukuma kabisa, ndio tumeshikilia nchi. DJ tafadhali piga wimbo kidogo. Piga kawimbo kidogo. Piga kawimbo kidogo. Wakati huo sasa aliandaliwa kwa ajili ya kutambulisha wageni na kutukaribisha. Yaani anatambulisha huyo huyo na atukaribishe. Sasa mimi atakaribisha tu, ndipo mtajua muziki na kivumbi maana yake nini. Haya, naomba kukaribisha. Atukaribishe na tutambulishie wageni. Halafu sasa hapa ndo moto.